Kuna mahali kuna sadaka. Maandiko yanasema chuma kinaondoa chuma, sadaka inaiondoa sadaka, sadaka inaitawala sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu ambao wanataka kutawala au watu wenye nguvu ya kiutawala, nyuma yao kuna sadaka ambayo iliachiliwa. Na ndio maana Mungu anapomwambia Ibrahimu, uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Angalia, wanapewa haki kwenye kila mlango wa adui, wanapewa haki ya kumiliki kila mlango wa adui, sio ya kwao, sio ya kwao. Maanake wanakuwa na milango tano, wanao wa kwao, wanao adui. Yesu asifiwe. Wanazo baraka za kwao, wanazo baraka za adui yao. Kwa hiyo wana milango tano ambao baraka zao haziji zinazowatosha wao, zinakuja na zinazowabeba wengine, zinakuja na maisha ya kwao, ina maisha ya watu wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaposimama kwa Bwana sawasawa, haui na chakula kinachokutosha wewe, unakuwa na chakula kinachowatosha na wengine. Haui na nguvu za kwako peke yako, unakuwa na nguvu za wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wewe unafikiri ilikuwa rahisi Yakobo kuoa wake wawili? Kwa sababu alikuwa na milango miwili. Ana mke wa kwake, alafu ana nafasi ya mke wa kakake. Kwa hiyo ilikuwa lazima aoe mkubwa. Inawezekana alimzidi umri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana alikuwa mtu ambaye amemzidi umri, alipoangalia akasema, nimepotea mlango. Ndio maana karudi kwa mzee, akasema mzee, umenitendea nini? Akamwambia hamna, anatangulia na mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuwa unataka ukubwa, akapewa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa mkubwa mwenzake, hakupewa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfanya awe vile kwa sababu alikuwa na malango mawili. Kilichomfanya apate vile, alikuwa ana nafasi mbili ambazo zote ziko hai, ambazo zote zina nguvu, ambazo zote zinataka kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tunapozungumza kwa habari ya sadaka, tunazungumza kwa habari ya milango yenye nguvu, yenye uwezo wa kufanikisha mambo unayoyataka, yenye uwezo wa kutimiliza unachokikusudia, lakini yenye majibu ya unachokitaka, kwa sababu majibu ya unachokitaka yamefungwa kwenye matoleo. Na ndio maana maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, maana alimtoa awe sadaka. Alipomtoa sadaka, Mungu akaupata ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ulikuwa kwenye mikono ya adui, ambao aliwakabidhi Adamu na Hawa. Anasema nendeni, nimewapa vyote, mboga na majani na vitu vingine vyote, nimewakabidhi. Sasa ili Mungu avipate tena, ilikuwa lazima mtoe mwanawe sadaka. Na ndio maana sadaka inatembea na nguvu ya majibu. Unataka kuwa na nguvu, lazima uangalie namna yako ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna baadhi ya mambo hawezi kuondoka kwenye maisha ya watu mpaka wamejua namna wanayotoa. Kwa sababu unaweza ukatoa alafu sadaka yako isiwe na matokeo. Unapotoa unatoaje? Bwana Yesu asifiwe. Unapoachilia sadaka yako mbele za Mungu unaachiliaje? Kwa sababu sadaka yenyewe ina nguvu ya kukupatanisha na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nilikwambia sadaka ni nguvu, ndani yake ina nguvu ya mauti, lakini pia ina nguvu ya uzima. Ndani yake ina nguvu ya amani, ndani yake ina nguvu ya baraka. Kwa hiyo unapoachilia sadaka yako unataka nini kwenye hicho unachoachilia? Kwa sababu unapotoa sadaka yako yenyewe inatembea na utendaji. Haipokelewi kwa sababu inatakiwa kupokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana nilisoma Biblia kwenye kitabu kile cha, nilirudia kwenye kitabu kile cha Hesabu. Cha Hesabu tulikuwa tunashughulikia sadaka ambazo wametoa ndugu zetu ili zisiwe na majibu. Na ndio maana tuliona kwenye kitabu kile cha Hesabu 23. Hesabu 23 tulisoma kwa tulianzia 22 mpaka pale 23. Tuliona namna Balaki anavyoamua kutoa sadaka, anaambiwa jenga madhabahu, toa sadaka. Lakini Balaki alikuwa amesema niitie hawa unilaani. Hapo tulisoma ile 22 hapo basi hapana. Basi hapana. Alafu nikupeleke pale.
Ninapotaka uangalie siku ya leo. Hesabu 23 na 22. 22 kuanzia na mstari wa kwanza anasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko. Asema na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli waliwatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani na mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Asema basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu wanaotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanataka kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia huyu mfalme, yeye alikuwa anatumikia miungu. Na ndio maana nilikwambia sadaka unaiachilia ni kizuizi cha kukutetea. Angalia wana wa Israeli wametoka Misri wakiwa wameachilia sadaka ya mwana kondoo. Wakiwa wameachilia sadaka, wametoka kule wakiwa wameachilia sadaka. Sadaka iliwapatia haki ya wao kuachiliwa kwenye mikono ya Farao. Ile sadaka waliotoa ilikuwa inatembea pamoja nao. Walipofika kwenye hii nchi, maandiko anasema huyu mfalme akawaona, akaangalia, akaona waganga wake hawawezi kuwalaani, wachawi wake hawawezi kuwaloga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nikwambia ukikaa sawa sawa na Mungu, hakuna mchawi duniani anayeweza kukuzuia. Hakuna uganga duniani unaoweza kukuzuia. Hakuna uchawi unaotokea kuzimu unaoweza kukuzuia kufanya unachokitaka. Maandiko anasema huyu Bwana akaamua kumtafuta mtumishi wa Mungu, akamwambia Bwana, kuna watu wananikabili, wana nguvu kunishinda, njoo wewe unilaanie watu hao, labda nitawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna watu wengi sasa hivi kipindi tulicho nacho hiki wanajiita watumishi wa Mungu afu wanawalaani watumishi wenzao. Wanatamka maneno mabaya. Kuna wengine wanatumiwa na shetani, sio Mungu. Kuna wengine wanatumiwa na shetani ili kuharibu kazi za watumishi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana huyu mtumishi kapewa ujira, kaahidiwa ujira, akaambiwa aende akawalaani Israeli. Lakini alichojiroga akasema, lile atakaloniambia Bwana ndilo nitakalolitenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia alipofika kwa ile sura 23, alipofika akamwambia Balaki, jenga madhabahu saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alichokifanya Balaki akajenga zile madhabahu, akaambia toa sadaka saba kwenye kila madhabahu. Akaanza kutoa ng'ombe na kondoo saba kwenye kila madhabahu, ili nini? Apate majibu. Ili nini? Ajibiwe anachokitaka. Ili nini? Awafanye Israeli kuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka ipi ilitolewa kwenye ukoo wako ya kufanya kuwa dhaifu? Ni sadaka ipi ilitolewa kwenye ofisi yako ya kufanya uwe dhaifu? Ni sadaka ipi ilitolewa kwenye elimu yako ili elimu yako isiwe na nguvu? Kwa sababu unaweza ukawa na elimu na makaratasi, lakini usipate unachokitaka kutoka kwenye hiyo elimu, lakini usipate unachokitaka kutoka kwenye hiyo ofisi. Kwa sababu ya nini? Sadaka. Kuna mahali kuna mtu alitoa sadaka, Iko sadaka inatolewa ili kuweza kuwafanya wengine kuwa dhaifu. Maandiko yanasema unilaanie watu hawa, labda nitaweza kuwapiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaposimama kwenye nafasi yako, lazima uhakikishe unashughulikia kila sadaka ambayo imesimama kukufanya wewe kuwa dhaifu. Unaondoa utendaji wa kila sadaka inayosimama, iwe ni kazini, iwe ni ofisini. Usifikiri wanaofilisika wanapenda kufilisika. Sio kama hawana hesabu, wanazo hesabu. Lakini kwa nini biashara zao zimetolewa sadaka ili ziwe dhaifu, zisiweze kuwabeba? Hakuna aliye dhaifu anayeweza kumbeba mwingine. Hakuna aliye dhaifu, hakuna kidhaifu kinachoweza kukibeba kingine. Na ndio maana walichokifanya, akasema toa sadaka hapa, akajenga madhabahu. Walipojenga zile madhabahu, Balaam akamwambia nitaenda kumuuliza Bwana. Bwana alipokuja tena akawabariki Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia nguvu iliyoko kwenye sadaka. Sadaka walioitoa wana wa Israeli ilikuwa inawabeba maisha yao, ilikuwa inaibeba nafasi yao, ilikuwa inamuondolea haki yeyote atakayekuja kutoa sadaka, kwa sababu sadaka inayoachiliwa inamuondolea haki yoyote atakayekuja kutoa sadaka kinyume chako, atakayeachilia sadaka kinyume na maisha yako, atakayeachilia sadaka kinyume na nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana akasema jenga madhabahu, akajenga madhabahu. Mara ya kwanza akajenga madhabahu, wakatoa sadaka, Mungu akawabariki Israeli. Akamwambia tujenge madhabahu nyingine, akajenga madhabahu zingine saba, akatoa sadaka. Alipotoa sadaka, Mungu akawabariki tena Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ule mstari wa sura 23 anasema hakika hapana uganga wala uchawi juu ya Israeli. Hapana uganga wala uchawi juu ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna sadaka ambayo ilikuwa inaachiliwa kwa ajili ya kuwadhoofisha Israeli. Kulikuwa kuna sadaka ambayo inaachiliwa kwa ajili ya kuwafanya kuwa dhaifu wapigwe, kwa ajili ya kuwafanya kuwa dhaifu waanguke. Usione kuna watu wanaanguka, usione kuna watu wanalia, manake kuna mahali kuna mtu aliachilia sadaka ili kubomoa maisha yake, ili kubomoa nafasi yake, ili kuharibu uchumi wake, ili kuharibu biashara yake. Udhaifu unaotokea kwenye biashara za watu sio kwamba kwa sababu asitoke, ni kwamba kuna sadaka inayofanya hiyo biashara iweze kuwa dhaifu, isipendwe na watu, isikubalike kwa watu, isiwe na kibali. Ndio maana Habili alitoa sadaka, alipotoa sadaka alipata kibali, alipata kibali. Nani alitoa sadaka ili asimame mbele yako? Nani alitoa sadaka ili awe na nguvu kwenye maisha yako? Nani alitoa sadaka ili atawale ofisi yako? Bwana akutokee kwa jina la Yesu. Bwana akusimamie kwa jina la Yesu. Bwana asimame kinyume na anayesimama kulaani ofisi yako, na anayesimama kulaani biashara yako, na anayesimama kulaani kazi yako kwa jina la Yesu Nazareti. Kinachotokea, huyu jamaa anakubali kuingia hasara. Nisikilize, unapomtafuta Mungu hakuna ubaili, kwa sababu lango la utumishi ni kuondoa ubaili, kwa sababu unakuwa kwa ajili ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kwa ajili ya maisha ya watu, na ndio maana wakati mwingine tunakutana na mtu anakuja ameokoka, umemuongoza sana toba, anamwambia ni nyumba niliyokuwa nimefukuzwa, hapa nilipo sina kodi, sina hiki. Kwa hiyo kama una hela unakulazimu lazima mfukoni pasipo kumshirikisha mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuja ameokoka, anasema mume wangu amesema nilikookoka, huyo mchungaji ndio mume wangu. Kwa hiyo anaondoka kila siku hajaacha hela matumizi. Huko nyumbani kuna kapaka kamelala jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakulazimu uingie mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu uko kwa ajili ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana sadaka zinazotolewa, kuna wengine usione ndoa zao hazina amani. Sio kama huyo mwanamke hana adabu, sio kama huyo mwanaume ni malaya. Kuna mahali walitoa sadaka wakadhoofisha upendo. Ndio maana watu hawaaminiani. Hata ukifanya jema kama hujafanya jema, kuna mahali sadaka ilitolewa. Na ndio maana nilikwambia unapoachilia sadaka yako mbele za Mungu, angalia unaachilia kwa namna ipi ili upate nini. Usitoe sadaka kwa utaratibu wa kanisa lako. Usitoe sadaka kwa utaratibu wa ibada za kila siku umezoea, kwa sababu watu wanatoa sadaka.
Wenzako wanatoa sadaka ili wapate kitu. Wanatoa sadaka kwa sababu kuna kitu wanakitaka. Wanatoa sadaka kwa sababu kuna shabaha. Usitoe sadaka kilokole. Ukitoa sadaka kilokole utafilisika. Ukitoa sadaka kilokole unaishiwa. Ukitoa sadaka kilokole utanungunika. Kwa nini? Kwa sababu utatoa sadaka ambayo haitatembea na majibu yako. Utatoa sadaka ambayo haitakuwa na nguvu ya kukusaidia kufika unapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Habili alitangulia mbele ya kaka yake. Kilichomtanguliza ilikuwa ni sadaka. Kilichomtanguliza mbele ya kaka yake akapata kibali kuliko kaka yake ilikuwa ni sadaka. Ndio maana sadaka inaweza ikampatia muovu haki ya kukutawala, haki ya kukutawala. Na ndio maana nimekwambia unapoomba hii miezi, unapoomba ombea sana nchi, ombea sana viongozi, ombea sana viongozi ambao Mungu amewaandaa. Na nilikwambia kama Mungu amekupa neema unakubalika kwa mtaani kwako, wewe ombea, mimi nitakuombea. Kazi yangu itakuwa kukupeleka mbele za Mungu, kwa sababu najua vinavyoendelea huko. Nishapita sana kwenye siasa, najua mpaka vilivyoko chumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu mimi itakuwa ni kukuombea tu. Usiruhusu mashetani yatawale. Usiruhusu kuzimu itawale mtawala. Usiruhusu giza litawale familia yako. Maandiko yanasema waovu watawalapo watu huugua. Na maandiko yanasema haki inainua taifa. Sasa ukiruhusu wasio haki, wakati Mungu amekuona unatosha, unaingia kwenye kesi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sadaka ni lango la nguvu. Na ndio maana wanaotafuta nguvu kwenye hii dunia wanatoa kafara. Wanaotafuta nguvu kwenye hii dunia wanatoa sadaka. Wanaotafuta kuwa na nguvu ni lango la kupata nguvu. Wakati umeanza kutoa umepata nini? Lazima ujipime. Tangia umeanza kuachilia sadaka yako mbele za Mungu, unakutana na nini? Kaini alitoa sadaka wakakutana na kibali, wakakutana na laana. Kaini alikutana na laana, Habili alikutana na kibali. Okay. Ibrahimu ametoa sadaka, maandiko yanasema Mungu akamtokea akamwambia, hakika kukubariki nitakubariki kama nyota za mbinguni, uzao wako kama mchanga ulioko ufuoni. Maanake anakuwa na uzazi mwingi, lakini anamwambia uzao wako utamiliki milango ya adui zao, ili uzao wake usiweze kuwa masikini, ili uzao wake usiweze kuwa uzao ambao una shida, uzao ambao una mateso. Anachokifanya, anawapatia haki ya kumiliki milango ya adui zao, ili adui zao waje waombe kazi. Leo unaomba kazi kwa mtu ambaye unajua ni mfuga majini. Leo unaomba kazi kwa mtu ambaye unajua kabisa analala kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nishawahi kukushuhudia, nimesema nilikwambia kuna kiwanda kimoja kilikuwa jirani na nilipokuwa nafanya kazi. Kila Ijumaa wao walikuwa wanatoa kafara mlangoni. Unajua kabisa hao jamaa wanatoa kila Ijumaa walikuwa wanachinja mbuzi mlangoni. Na kila mmoja lazima apite kwenye huo mlango. Kwa sababu hamwezi kuingia mle kufanya kazi kama hawajakata, kama bila kupita kwenye ule mlango. Na mlango ulikuwa mmoja. Na kila Ijumaa walikuwa wanachinja pale. Kwa nini mnapita mnaruka zile damu? Mnapita mnaruka zile damu. Usione watu wana nguvu au wana kibali kwenye hii dunia. Kinachowapatia haki ni ile sadaka waliyoitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usione Yesu anasema nimekabidhiwa vyote mbinguni na duniani, ni sadaka alijitoa. Alimwaga damu yake, ile damu ikampatia haki ya kuwa mmiliki wa duniani na mbinguni, lakini mtawala wa vyote. Na ndio maana ukishakuwa na Yesu hakuna kinachokuzuia. Ukishakuwa na Yesu hakuna kinachokuzuia. Nisikilize, ndio maana wana wa Israeli na Baraka alitaka kuwalaani, lakini alishindwa. Kilichofanya ashindwe ni ile sadaka walioiachilia, ile sadaka walioitoa. Na ndio maana ile 23:23 anasema hakika hapana uganga wala uchawi juu ya Yakobo, wala uganga juu ya Israeli.
Aliachilia sadaka mbele za Mungu aliye hai. Anapoachilia sadaka mbele za Mungu aliye hai, hakuna atakayeroga uzao wako, hakuna atakayelaani watoto wako, hakuna atakayelaani biashara yako, hakuna atakayelaani nafasi yako. Wataishia kupata hasara kama ambavyo Baraki alipata hasara. Oh, imefika wakati waliokusudia mabaya juu yako watapata hasara. Hata kama Baraki alitoa ng'ombe 7, zilipotea na alichokitaka kukipata. Hivyo ndivyo wakati unaokuja kwa adui yako, hivyo ndio wakati unaokutokea kwa aliyekuchukia, huo ndio wakati utakayotokea waliokusudia kukulaani, huo ndio wakati ambao Bwana anauleta kwa adui yako, Bwana anauleta kwa waliokukataa. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako na uzao wako kwa jina la Yesu Nazareti. Sadaka ni lango linaloweza kukusogeza mahali unapotakiwa kufika. Na ndio maana nilikwambia watu ni rahisi kusema hela za manyoka, hela za nini, walisogea, walitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta cheo kazini, kuna watu wanatafuta cheo kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaachilia sadaka ili wapate cheo, wanaachilia sadaka ili wapate kibali, wanaachilia sadaka ili wakubalike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka ina nguvu ya umiliki wa kiutawala. Ndani yake kuna nguvu ya kiutawala ndani ya sadaka. Kwa hiyo unataka nguvu ya kiutawala, lazima ujue kuachilia sadaka yako. Na si kila mahali unaweza ukaachilia sadaka yako. Lazima ujue unapoachilia sadaka yupo Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu wa dunia hii amepofusha akili za watu. Kwa hiyo mahali unapoachilia sadaka lazima ujue yuko Mungu yupo. Si kila eneo unaweza ukaachilia sadaka yako. Si kila eneo unaweza ukaachilia sadaka yako. Kwa sababu ukiachilia sadaka yako kwenye eneo ambalo hayuko Mungu aliye hai, unaweza ukajikuta unaunganika na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima uwe makini sana. Jana nilisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, nilikwambia sadaka pia inaweza ikawa lango la laana. Na ndio maana unakuta Balaki anataka kuwalaani Israeli. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Sura ile ya 5. Na ndio maana usije ukacheza na sadaka. Inapofika hata kama hujui kuomba. Hata kama hujui kuomba usije ukacheza na sadaka. Kwa sababu sadaka inakukutanisha na kupokea sadaka. Lakini sadaka yenyewe huwa haiendi bure, inaendana na utendaji. Wewe unaweza usiwe mtendaji, ila sadaka inatembea na utendaji. Okay. Sura ile ya 5 anasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha uzwa, thamani yake haikuwa katika uweza wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Angalia kitu anachokisema. Ndio maana nilisema usije ukatoa sadaka ili umfurahishe mchungaji wako. Usije ukatoa sadaka kuona kusema watu watanionaje mimi sijatoa. Kama utoe usitoe, kwa sababu usitoe kwa kujaribisha au kwa kuigiza, utakufa. Na ndio maana nilikwambia kuna watu wanatoa afu uchumi wao unakufa au ongezeke. Kuna watu wanatoa lakini wanakotoka wakiwa hawana amani. Kuna watu wanatoa, lakini sadaka wanayotoa haiwaletei matokeo. Maandiko anasema wakati Anania amepeleka sadaka, Petro akamwambia Petro, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Alikuwa anatoa sadaka ambayo imeunganika na roho chafu. Unapofanya isivyo sahihi, maana yake unamruhusu shetani kukaa kwenye moyo wako, unamruhusu shetani kutawala moyo wako. Na ndio maana ukiona sadaka yako ina mapungufu usitoe. Kilichosababisha huyu bwana kufa ni kutoa. Asingetoa, asingekufa. Angekuwa na nafasi ya kutubu, angekuwa na nafasi ya kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesema sadaka ni mlango mpana ambao ndani yake unaweza ukafa au ukapona. Unaweza ukaifanya biashara yako ikawa bora au ikafa. Unaweza ukaifanya kazi yako ikawa bora au ikafa, ikawa na kibali au isiwe na kibali. Na ndio maana unapoachilia hiyo sadaka, lazima uhakikishe unakuwa makini sana. Je, sadaka unayoiachilia imeubeba moyo wako? Sadaka unayoiachilia je, itakuvusha? Kwa sababu usiachilie sadaka ambayo haiwezi kubeba mzigo wako, ambayo haiwezi kubeba udhaifu wako, haiwezi kubeba nafasi yako. Nisikilize, kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura 22, maandiko anasema mzee Ibrahimu akamtwika ya sadaka, akaitwika sadaka kuni. Ule mzigo ambao ulitakiwa Ibrahimu abebe, akamtwika Isaka ambaye ni sadaka. Wakati wanaenda, sadaka inamuuliza, kuni tunazo na moto tunao na kisu tunacho, mbona kondoo sadaka iko wapi? Sadaka inamsemesha. Ibrahimu akamjibu kwa hekima akasema, Bwana atajitwalia sadaka kwa hiyo sadaka. Maanake ndani yako itatoka sadaka, ndani yako itatoka matoleo, ndani yako kitatokea kile ambacho Bwana anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ndani ya Isaka kulikuwa kuna matoleo, kuna sadaka ambayo Bwana anaitaka. Na ndio maana Ibrahimu alimjibu Isaka akasema, Bwana atajipatia sadaka kwa hiyo sadaka. Na ndio maana wakati Ibrahimu alimfunga Isaka kwenye madhabahu, amechukua kisu ili amchinje, maandiko anasema malaika akamtokea akamwambia, sasa nimejua kuwa unamcha Bwana, usimtendee mwanao hilo. Maandiko anasema Ibrahimu alipogeuka akamwona kondoo nyuma amenatwa pembe. Alitoka wapi? Wakati wanapofika maandiko hajasema alikuwepo. Alitoka wapi? Wakati wa kwenda na kondoo, huyo wana kondoo alitoka ndani ya Isaka, alitoka ndani ya hiyo sadaka. Na ndio maana yale maneno aliyosema Ibrahimu alitoa sadaka ndani ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana nasema ukiona unatoa afu unaishiwa, angalia ni Mungu yupi unampatia sadaka yako. Kwa sababu unaweza ukaona ni pateli tu au mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Haupati Mungu. Au unaweza ukawa unaabudu sanamu afu hujui kama unaabudu sanamu. Unaabudu sanamu lakini hujui kama unaabudu sanamu. Unatoa sadaka kwa miungu lakini hujui. Hata miungu mingine huwa inatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana walioenda kwa shetani kwa nchi wanaonekana mafanikio. Na ndio maana ukitaka ujue kama wameoza au wamekufa, angalia roho, ndio utajua kumbe hii inatembea ni mauti. Hii inatembea ni mauti. Ukikaa rohoni ndio utajua. Ila usipokuwa rohoni utaanza kuangalia magari wanayotembelea, kumbe uzuri unatembelea majeneza, unafikiri gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hapa naongea Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Na ndio maana ukiona mtu hatendi sawasawa, maanake kuna mambo ambayo shetani ameujaza kwenye huo moyo. Kuna mambo mabaya ambayo yamejaa kwenye huo moyo.
Pekua huo moyo ndio utajua. Hata kama ni rafiki yako, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mwanao, ukiona hawezi kutenda sawa sawa, mwambie Mungu, nijulishe nijue huu moyo ukoje. Unajua watu wengi huwa wanapata shida kwa sababu hawajui mioyo ya watu. Na ndio maana unaweza ukaona inapotokea limetokea katika mwili, anapaniki sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajui kilichoko kwenye moyo wa huyo.
Ukishajua kilichopo kwenye moyo wa huyo mtu, wala huwezi kupata shida, wala hakiwezi kukufedhesha wewe, wala hakiwezi kukurudisha nyuma wewe. Wewe utasonga mbele, yeye atakuwa anarudi nyuma. Wewe wakati yeye analia, wewe utakuwa unacheka. Maandiko yanasema utacheka maangamizo na njaa, kwa sababu alichokitarajia kitokee hakiwezi kutokea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Okay, angalia pale mbele kitu kingine anachokisema. Kitu kingine anachokisema. Mstari wa 5 anasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata
watu wote
waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Wakamzika.
Mstari wa 7 anasema hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya.
Na watu wote walioyasikia haya. Angalia kanisa zima. Hawa watu walikuwa waumini. Hawa watu walikuwa wanasali, sio kama walikuwa wasali.
Hawa watu walikuwa wanahudhuria ibada, sio kama walikuwa wahudhuria ibada. Na ndio maana kuhudhuria ibada sio ndio sababu ya kuwa mtakatifu, lakini namna ya utendaji wako ndio inayokutengeneza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Maandiko anasema huyo akaanguka akafa. Sio alikufa kwa sababu ya kutokutoa, alikufa kwa sababu katoa. Na mkewe naye akiwa hajui yataka yaliyotokea mumewe, akaja naye anaulizwa kwa thamani hiyo, anajibu ndio. Anamuuliza kwa nini mmepatana kumdanganya Roho Mtakatifu? Angalia miguu yao waliomzika mumeo.
Sadaka ina nguvu ya kuua,
na ndio maana wachawi wanaua kwa sababu kuna mahali walitoa sadaka kwa shetani.
Na ndio maana wanaokuchukia wanawaza utakufa lini. Kwa nini? Kwa sababu walitoa sadaka kwa shetani. Ile sadaka imewapatia jeuri. Kaini alianza kuwa muuaji kwa sababu ya sadaka aliyoitoa. Wakati hajatoa sadaka kuanza kumuua ndugu yake. Usaliti mwingi unatokea makanisani
ni sadaka. Ni sadaka. Sadaka. Na ndio maana kwenye hilo kipengele hicho cha sadaka kinaweza kikawatenganisha watu wengi na kinaweza kuua kiwango cha kiroho cha watu wengi.
Kaini roho ya uuaji ilimwingia baada ya kuwa ametoa vibaya. Angalia hawa wanakufa baada ya kuwa ametoa vibaya. Sadaka ina roho ndani, ina nguvu ndani,
inaweza ikakupatia ujasiri wa kuua hata kama ulikuwa hujapanga kuua, hata kama ulikuwa wewe mtu mwema. Sadaka inaweza kukugeuza ukawa mtu mbaya, inaweza kukugeuza ukawa mtu mbaya.
Na ndio maana Kaini amegeuka amekuwa mtu mbaya, muuaji.
Kilichomfanya ni jambo alilolifanya akijua anafanya wema wema, ni jambo alilolitenda akijua anatenda ili apate kibali. Okay, umepata nini kwa Mungu? Na ndio maana ukiona mtu alikuwa anamtumikia Mungu sana ameanza kugeuka, kaanza kuwa mbea, mfuatilie namna yake ya kusogea mbele za Mungu, namna yake ya kujitoa mbele za Mungu. Ukishamfuatilia utakuwa unapata majibu kwa haya ni matokeo ya hiki.
Na ndio maana mara nyingi nakwambia huwezi kusoma tabia za watu kiroho na kimwili. Huwezi kujua. Utakimbia kanisa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima ujue kusoma mtu nje na ndani. Ukijua kumsoma mtu nje na ndani, hautaweza kukasirika hata kama amekusema vibaya, hata kama ni mwanao, kwa sababu unaweza ukatoka huko na mahasira ukasema wewe nimesikia ulikuwa unasema mtaani. Unaweza ukaja na mahasira yako kwa mtu amemnyoshea kidole, na unaweza ukakuta umemlaani. Kwa nini? Kwa sababu hujui kusoma tabia za watu nje na ndani. Kinachoweza kumfanya afanye anachokifanya, kinachoweza kumfanya aseme anachokisema, kinachoweza kumfanya atende anachokitenda. Na ndio maana huwezi kuchunga watu kama huwezi kusoma, kama huwezi kuelewa huyu mtu ni wa aina gani, na alipofikia anaweza akafanya hiki, alipofikia anaweza akatenda hiki, alipofikia anaweza akasema hiki. Kwa sababu hasemi kwa kuwa na uwezo wa kusema, kwa sababu hasemi kwa kuwa na mawazo, anasema kwa sababu kuna kitu ambacho kimeingia kwenye moyo, kuna kitu ambacho kinautawala moyo wake. Na ndio maana Anania na Safira wanasema uongo. Kwa nini? Kwa sababu shetani kajaa kwenye mioyo yao. Kwa nini? Kwa sababu shetani kaijaza mioyo yao yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Usione mtu anakusema leo, aliweza kusema tangia ndani. Usione mtu anabishana na wewe saizi, alishaanza kubishana na wewe toka muda. Toka. Na ndio maana kuna watu wengine ukiwaombea unawakuta rohoni mnabishana, mnagombana. Na kuna mwingine unaweza kuwa unaruhusu kitu afu yeye anapangua. Naambia hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nguvu iliyoko kwenye sadaka inaweza kukupatanisha na vitu au kukutenganisha na vitu. Kukupatanisha na vitu au kukutenganisha na vitu. Nilisoma kwenye kitabu kile cha Malaki. Fungua Biblia yako kitabu cha Malaki sura ya 3.
Kuanzia ule mstari wa 7 itasoma, ila nataka kuangalia wa 8. Nasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, tukurudie kwa namna gani? Tukurudie kwa namna gani? Kuna swali pale. Mstari wa 8 anasema, je, wanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Anasema, mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Anasema, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Angalia kitu anachokizungumza kwenye hilo. Angalia, anasema tokea siku za baba yenu mmegeuka. Manake ukiona mtu anakuwa sio mtoaji,
amejitenga na lango la utumishi, kwa sababu lango la utumishi ni utoaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini angalia sadaka hapa, anasema nirudieni. Utoaji ni ishara ya kurudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikwambia sadaka inakupatanisha na mtoa sadaka. Hapa Mungu anasema nirudieni mimi, asema Bwana. Haya yalikuwa ni maneno ya Bwana. Anasema nirudieni mimi.
Hapa anasema unajiuliza tukurudie kwa namna gani? Anasema je, mwanadamu aweza kumwibia Mungu? Kwa sababu unapokuwa hufanyi cha Mungu umejiondoa, uko mbali na Mungu.
Kutoa ni kuwa karibu na Mungu, kutokutoa ni kuwa mbali na Mungu. Na ndio maana aliye na Mungu baraka huwezi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Aliye karibu na Mungu kwake, aliye mbali na Mungu kwake baraka hazipo. Kwake baraka hazipo. Hiyo mpaka sasa aanze kuua watoto, aanze kutoa kafara ndugu zake, afuate sheria za ulimwengu wa roho zitakazomfanya afanikiwe, sio haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema nirudieni mimi. Sema mwanadamu anaweza kumwibia Mungu. Tunasema tukuibia kwa namna gani? Anasema leteni zaka kamili ikiwepo chakula ghalani mwangu. Manake kama hakuna sadaka, manake huwezi kumrudia Bwana. Sadaka inakupatia haki ya kurudi. Sadaka inakupatia haki ya kugeuka. Sadaka inakupatia haki ya kumkaribia Bwana. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Leteni zaka kamili ikiwepo chakula. Mkanijaribu kwa njia hiyo
muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi. Ni jaribuni kwa njia hiyo. Maanake kama Mungu unataka kubariki, kama huna sadaka umefeli. Wewe jifanye tu mlokole wa kiroho, lakini kama hakuna sadaka inayopambana kwa ajili ya mafanikio yako umefeli. Utakuwa mtakatifu wa kwenda mbinguni kama Lazaro, lakini utaishi unakula makopo. Unakuwa mtakatifu kama Lazaro anayeenda mbinguni, lakini asiye na sehemu ya kukaa, atakaa kwenye kifua cha watu wenye sehemu zao. Bwana Yesu asifiwe. Waliotoa sadaka, nisikilize, Lazaro alikaa kwenye kifua cha Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alitoa sadaka. Angekuwa alikuwa na mahali pake, alitoa sadaka, maanake kuna watu naye angewakaribisha mahali pake. Anayekukaribisha kwake, maanake kuna sadaka alitoa. Anayekukaribisha kwenye nafasi yake, kuna sadaka mahali alitoa. Unataka nguvu inayotawala, unataka nguvu inayoweza kuwabeba wengine, sadaka. Sadaka. Unaweza kufikiri, mchungaji anataka hela, mimi sina shida ya hela zako. Mimi na hela nyingi. Nuru yangu ya mbinguni imejaa minoti. Nina benki mbinguni, nikianza kufurumua na zifurumua tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachonifungaga tu utumishi, maarifa ambayo Mungu amenipa. Sasa kama watu wanatembea tu wamevaa msalaba likubwa huko ndani, huko mtaani, wanaweza wakachukua hela kwa watu. Sasa neema aliyotupatia Mungu ni zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Lakini ili usifanye kitu ambacho hakitakusaidia, ili usifanye kitu ambacho hakitakusaidia, hakitaweza kubeba maisha yako, lazima ufanye kitu ambacho kitakubeba, ufanye kitu ambacho kitakupatia haki, ufanye kitu ambacho kitakupatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ufanye kitu ambacho kitakupatia haki. Na ndio maana nasema ni jaribuni kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi. Angalia sadaka ilivyo na nguvu. Sadaka ina nguvu ya kufungua madirisha ya mbinguni. Kuna vitu huwezi kuvifungua mbinguni kwa sababu sadaka ina mahusiano na mbingu,
haina mahusiano na dunia.
Sadaka ina mahusiano na kiti cha enzi, na ndio maana inakurudisha kwa Mungu.
Unapotoa sadaka unarudi kwa Bwana, unarudi kwa Bwana. Hutoi sadaka maana umegoma kurudi kwa Bwana, unabaki pale pale, kwa sababu sadaka ina nguvu ya kufungua mbingu. Huwezi kufungua mbingu kwa maombi yako tu, kwa maombi yako tu huwezi kufungua mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana wanaoenda kuzimu nao wanatoa sadaka ili wapate wanachotaka wakipata. Sadaka ni lango la kupata. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja niwakuongezea andiko moja ili ndio tukamshukuru Mungu. Kumbuka kesho unapokuja uje kimaombi maombi. Na kama una swali utaniuliza. Leo si Jumatano. Kama ukiona una swali hapo utaniuliza kupitia haya ambayo
Tumejifunza. Nikusomee maandiko mawili, kitabu cha Kutoka 29, Kutoka 29. Hiyo 29 utasoma mwenyewe kwa muda wake, kwa muda wako. 29 hiyo utaisoma yote kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.